Hakika Mwenyezi Mungu hasamehi kushirikishwa na kitu, lakini yeye husamehe yasiyokuwa hayo kwa amtakaye. Na anayemshirikisha Mwenyezi Mungu basi huyo amepotea upotovu wa mbali. Wao hawaombi badala yake yeye ila wanawake, wala hawamuombi ila Shetani aliasi. Mwenyezi Mungu amemlaani, naye Shetani alisema, kwa yakini nitawachukua sehemu maalum katika waja wako, na hakika nitawapoteza na nitawatia matamanio na nitawaamrisha, basi watakata masikio ya wanyama, na nitawaamrisha, basi watabadili aliyoumba Mwenyezi Mungu. Na mwenye kumfanya Shetani kuwa ni mlinzi wake badala ya Mwenyezi Mungu, basi huyo amehasiri hasara ya dhahir. Anawaahidi na anawatia tamaa, na Shetani hawaahidi ila udanganyifu. Hao makao yao ni Jahannam, na wala hawapati makimbilio kutoka humo. Na wale walioamini na wakatenda mema, tutawaingiza katika bustani zipitazo mito kati yake, watadumu humo milele. Ndiyo ahadi ya Mwenyezi Mungu iliyo kweli. Na nani mkweli zaidi kwa usemi kuliko Mwenyezi Mungu? Si kwa matamanio yenu wala matamanio ya watu wa kitabu. Anayefanya ubaya atalipwa kwalo, wala hatajipatia mlinzi wala wa kumnusuru isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na anayefanya mema akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni muumini, basi hao wataingia peponi, wala hawatadhulumiwa hata kadiri ya tundu ya kokwa ya tende. Na nani aliye bora kwa dini kuliko yule aliyeusilimisha uso wake kwa Mwenyezi Mungu, naye akawa mwema na anafuata mila ya Ibrahimu mwongofu? Na Mwenyezi Mungu alimfanya Ibrahim kuwa ni rafiki mwendani. Ni vya Mwenyezi Mungu tu vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo duniani, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuvizunguka vitu vyote.